Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Oruma, tumezitazama dakika 90 za Simba dhidi ya Power Dynamos hapa na Simba amequalify lakini kwa kutoa sare tena, sare ya pili kwenye michuano hii ya Champions League. Sare ya kwanza walitoa kule na katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Dakika 90 umezitazamaje?
Dakika 90 nimeona performance ya hovyo kuwahi kuiona kwenye umri wangu wa kuitazama Simba. Yes, kwenye umri wangu wa kuitazama Simba sijawahi kuona performance mbovu. Performance mbovu kama performance ya leo. Very disappointing. Very, very disappointing.
Simba walikuwa wabovu wapi?
Simba walikuwa bovu kwenye vitu vingi vya msingi. Kwenye vitu vingi vya msingi. Na nikisema vitu vya msingi, mchezaji kwenye mechi ya umuhimu kama ya leo ukiwa hovyo kwenye vitu vya msingi, mashabiki wa Simba hii, amini wachezaji wa Simba hii interview waiangalie na waone kama ni matusi kwao. Yaani a professional footballer, sawa, umetoka Rwanda, umetoka Congo, umetoka Zambia, umekuja kuichezea Simba. Baada ya mechi analysis inaonekana kama mchezaji ulikuwa unashindwa kwenye vitu vya msingi. Hilo ni tusi, linapaswa kuwa tusi kwa mchezaji. Mchezaji hupaswi kushinda kwenye vitu vya msingi, kwa sababu kabla ya mbinu za mwalimu na ufundi wa mwalimu, kwanza mchezaji pale kiwanjani ni kushinda vitu vya msingi kwanza. Vitu vya msingi ni vipi? Vitu vya msingi kwanza ni kushinda physical battles. Simba leo pale kiwanjani wachezaji walikuwa wanashindwa kwenye physical battles. Kwenye physical battles nyingi ambazo wachezaji wa Simba wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo, wachezaji wa Simba wameshindwa. Sawa? Kwenye 50-50 balls wachezaji wa Simba wameshindwa nyingi ambazo wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo. Sawa? Kwenye second balls, kwenye mpira wa kwanza, mpira wa pili. So unaelewa? So hilo ni tusi kwa wachezaji wa Simba. Haiwezekani kwa sababu aina ya mechi kama ya leo, sawa, wala kocha huna kazi kubwa. Huna kazi kubwa ya kwanza kumueleza mchezaji umuhimu wa mechi ya leo. Kila mchezaji wa Simba anajua. Sawa? Target ya Simba ni semifinals. Sawa? Kwenye CAF Champions League. So mechi ya leo ni njia tu ya Simba kwenda kwenye malengo ambayo wamejiwekea. Sawa? Kufika hatua ya makundi sio malengo ya Simba. Simba huku ameshavuka kuwa na malengo ya hatua ya makundi. Sawa, lakini leo it was very poor performance kwa wachezaji wa Simba.
Kwa Simba hii sasa tunaweza tukaitazama ikifika kwenye hatua ya nusu fainali. Na
Ngumu, ngumu, ngumu. Kwa sababu leo huwezi kusema eti Power Dynamo walikuwa timu bora sana, sema Simba walikuwa hovyo mno. Umeelewa? Simba walikuwa hovyo mno na Power Dynamo, kwa sababu unajua ukizungumza nusu finali maana yake unazungumza timu nne bora barani Afrika. Timu nne bora barani Afrika. Power Dynamo huwezi kumtaja huko, lakini leo walikuwa better team kulikoni Simba. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba leo hii anaweza kwenda nyumbani kwake kwa mke wake akasema leo alicheza vizuri. Hayupo. Hayupo, hayupo, hayupo huyo mchezaji.
Kwa hiyo Wilson, tunaweza tukasema kwamba ubovu sasa wa Simba unatokana na nini? Ni benchi la ufundi lililopo au ni wachezaji wenyewe hawaji?
Wachezaji kwanza, wachezaji kwanza. Sawa, kwa sababu nimesema kabla ya mbinu na ufundi wa mwalimu, sawa, wachezaji kwanza wanapaswa kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, ndio baadaye mwalimu aingize mbinu, aingize ufundi. Sawa? Kama huwezi kushinda physical battles, umekuja uwanjani kutafuta nini? Umekuja Simba kufanya nini? So mimi kwanza kabla ya Robertinho, Robertinho anaweza akawa na shida zake, lakini kabla ya kwenda kwa Robertinho, kwanza nianze na wachezaji. This is very disappointing. Mashabiki wa Simba pale leo wamekuja kuanzia saa 5 saa 6, jua linawapiga pale. Sawa? Wana support, wanashangilia timu tangu dakika ya kwanza. Sawa? Kama nikiambiwa leo nimtaje man of the match, naweza nikataja mashabiki wa Simba. Ingawa na wenyewe mwishoni pale wamenidisappoint mashabiki wa Simba. John Bocco kakosa goli pale. Wameanza kumrushia makopo. Ule ni ushabiki wa kishamba eti. Sasa unamrushia makopo John Bocco, dakika chache baadaye kasababisha goli, unamshangilia? Wewe ni ushabiki wa kishamba. Sawa, lakini apati ya hilo Mashabiki wa Simba leo wamefanya kazi yao kwa maana ya kuwa behind the team, kusupport team.
Kwa upande wa kocha una lipi la kuzungumza?
Ha?
Upande wa kocha una lipi la
Mimi sina, yani leo performance ya leo mimi sina shida na kocha. Mimi nina shida na wachezaji. Kocha anaweza akaja baadaye. So cha kwanza kwanza ni wachezaji waende wakajiangalie kwenye kioo vizuri. Performance ya leo very disappointing.
Ukiachana na leo, hii ni mechi ya pili mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na performance ya timu yao. We wakisema kwamba shida ipo kwenye benchi la ufundi. Unaona tatizo lolote kwenye benchi la ufundi?
Ndio maana mimi nikasema sawa, benchi la ufundi wanawezekana wana changamoto zao, kwa sababu unajua Simba so far unavyoiona ni kama timu ambayo iko pre-season.
Wewe unaziona?
Sawa? Timu inavyocheza ni kama bado iko kwenye pre-season. Sawa? Na changamoto ya kwanza imeanza kwenye pre-season ya Simba. Wameenda Uturuki, sawa, lakini wiki ngapi ambazo mwalimu alikuwa na timu? Kwa sababu baada tu timu kufika Uturuki, mwalimu amekwenda nyumbani. Sio? So msimu wa mashindano umeanza, Simba wanaonekana bado wako pre-season. Hiyo ni changamoto ya benchi la ufundi.
Una comment yoyote kuhusiana na goalkeeper wa Simba hii leo?
Kwangu mimi yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Yule golikipa hawezi kumzidi Ali. Simba wamekwenda Morocco kutafuta golikipa ambaye analingana ubora na Manula au anamzidi Aishi Manula. Sawa? Lakini waraisi kwa yule golikipa simuoni kama anamzidi Ali. Kwenye football ya kisasa golikipa ana transmit amani, ana transmit utulivu kwenye timu. Yeye ndo base ya namna timu inacheza, kwa sababu yuko pale anaona timu yote inavyocheza. Sawa? Lakini kuna moment moja nimeiona pale golikipa kamuita Che Malone. Wamezungumza. Baada ya hapo naona kila mtu anarusha mikono juu. Che Malone karusha mikono, yule golikipa karusha mikono. Hawaelewani. Sawa, golikipa hapa anataka kumpasia Shomari Kapombe. Shomari kakabwa, anamwambia tulia. Sio, umeelewa? Nikaona tena wanaanza kufokeana yeye na Kapombe. So golikipa analeta chaos. Sio, umeelewa? So ni aina ya golikipa ambaye Simba hawezi kwenda naye kwenye group stage wakawa na utulivu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.